بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alima anna min ibadihi, amejua hakika miongoni mwa waja wake, man sayakunu taqiyan saliha, kuna wale watakuwa wacha Mungu tena watu wema. Allah hilo amelijua. Wa anna min ibadihi, na hakika miongoni mwa viumbe vyake, man sayakunu fasikan asiyan mudhniban, kuna wale ambao watakuwa ni watu waovu, watu wenye kumuasi yeye na watu wenye kutenda dhambi. Allah ayo haliyajua. Famina nasi man yasi llaha biudhunaihi, miongoni mwa watu kuna wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia masikio yao. Leo unaweza kushangaa vipi mwanadamu anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia masikio yake. Naam, Allah alipokupa neema ya masikio hakukupa bure bure. Amekupa neema ya masikio usikie yale yenye kumridhisha yeye na uepukane na yale yenye kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo utakapokwenda kuchukua muziki ikawa unasikiliza, je, ni jambo la kumuudhi Allah au la kumridhisha Allah? Ni jambo la kumuudhi Allah. Leo kijana unamuona ameweka headphone ama earphone kwenye masikio yake, ngoma ndio inatembea hapo, ima bongo flavor ama muhindi ambaye anaelekea hapo, ama ni reggae ama sije ni hip hop. Mtu amekaa wamuona anatikisa kichwa kabisa, yani ngoma inaenda wala habari hana. Kumbe kule kusikiliza ule mziki ni maasi anayoyafanya katika masikio yake kama yale. Lakini mwanadamu huyo huyo utamkuta anayatumia haya masikio yake, amekaa maskani, watu wanamsengenya mtu fulani fulani, bwana yuko hivi na hivi, fulani bwana yuko hivi na hivi, na yeye ametega sikio anasikiliza jinsi anavyosengenya. Haya ni maasi unayabeba kwa kupitia masikio yako. Lakini pia wakati mwingine mtu anaweza kukaa akashuhudia uongo ambao kwamba unafanyika pale na ukweli anaujua, fulani bwana amemfanyia mtu fulani kitu moja mbili tatu, ukweli unaujua, lakini ukanyamaza ukasikiliza, kisha baadaye ukaondoka. Yale ni maasi ambayo yanapitia kwenye masikio yako. Na Allah shekhe ni mkubwa. Siku ya Kiyama kutakuwa na matatizo makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yasin aya nambari 65, yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanadamu wote tutakwenda kuwapiga plasta midomo yao, itakuwa midomo haina uwezo wa kuongea. Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, tutaizungumzisha mikono yao. Hii mikono sasa Allah ndo ataizungumzisha, itasema mimi nilifanya kitu fulani, nilifanya kitu fulani. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao pia itatoa ushahidi, mimi ndo nilompeleka huyu bwana mpaka gesti fulani akenda kuzini na binti fulani. Wewe umetoa jicho, mdomo hauna uwezo wa kuongea, ni mikono pamoja na miguu. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, itatoa ushahidi miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika ulimwengu. Sasa leo kuna watu wanamuasi Allah kwa kupitia masikio yao, wanasikiliza mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi.
Wa minan nasi man ya'si llaha biyadayhi, lakini miongoni mwa watu kuna wenye kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia mikono yao miwili. Mikono hii inatumia nguvu katika kuiba, katika kudhulumu. Wewe ushawahi kumwona mtu amekwenda kuiba kwa kutumia mdomo? Japokuwa ipo ni akili inatumika kwa kutumia maneno ya uongo uweze kumpokonya mtu haki yake, lakini utakapoutumia huo mdomo wako, mikono ndio itatumika kufanya nini? Itabeba. Sasa kuna watu ambao humuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia hii mikono yao. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu man yasi llaha birijlaihi, ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia miguu yao miwili. Jamaa anataka kwenda kuiba kwa mtu fulani, sio? Lakini kwa huyo mtu hakujui. Alafu akamwambia rafiki yake, wakujua kwa Sheikh Isa bwana? Ah, mimi nakujua pale ndugu yangu, nataka kwenda kumuibia kitu fulani. Ah, bwana hilo jambo bwana, mbona kama haliingia akilini bwana? Laingia akilini, mimi sikujui, lakini nataka wewe unipeleke. Ah, mimi siwezi. Ah, utanipeleka, vinginevyo tutakosana mimi na wewe. Miguu inatumika kumpeleka nani? Mwizi kwenda kuiba kwa Ustadhi Isa. Allah aniepushe na jambo kama hili. Tumeelewana vizuri eh? Kuibiwa siku nzuri jamani. Tena wezi maasidi wakubwa. Yaani wewe umechuma miaka nenda miaka rudi, anakuja kusomba vyombo kwa siku moja, anakurudisha miaka 10 iliyopita nyuma. Wezi ni watu wabaya, tena ni mahasidi kweli kweli. Kama wapo wezi wabadilike. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna samaa, hakika ya masikizi, yani masikio, walbasara, na hakika na kuona, yani macho, walfuada, na hakika ya huu moyo huu wenye kutunza na kuhifadhi vitu vingi vya siri, kullun ulaika, vyote hivyo ambavyo umetajiwa na Allah, kana anhu mas'ula, vitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.